Ladies and gentlemen, karibu tena kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu. Kuna kanda ambayo inazidi kusambazwa kwenye mitandao ya kijamii ikimuhusisha naibu rais Rigathi Gachagua, nami nikaona ni heri tuweze kuileta hapa tuweze kuiangazia. Ladies and gentlemen, nimekuwa nikiwaambia kwa hichi kituo kwamba utengano wa Rigathi Gachagua na William Ruto utakuja kukuwa ni utengano mkubwa na uweze kuzidi ule utengano wa Rais William Ruto na Uhuru Kenyatta ambao uliweza kutokea baada ya Raila Odinga na Uhuru Kenyatta kuweza kusalimiana mnamo mwaka 2018. Na wacha niwaambie hivi, kuna probability kwamba Rigathi Gachagua 2027 akawa kwenye debe kama mgombea wa kiti cha urais. Jinsi ambavyo nimeweza kumuobserve anafanya kampeni zake za mapema, ni kana kwamba anataka kuweza kugombea kiti cha urais. And I was even speaking to my brother ambaye ni political analyst, akaweza kuniambia kwamba ukianza kuona Rigathi Gachagua ameanza kumtafuta Uhuru Kenyatta ili aweze kumsaidia kuunite Mlima Kenya, number one, Rigathi Gachagua anataka kuweza kugombea kiti cha urais ama anataka kumuhangaisha William Samoei Arap Ruto ili ifikapo 2027 Bwana Ruto asije akambadilisha, atafute mgombea mwenza wake tofauti na aweze kumwacha Rigathi Gachagua. Kumbuka kwamba kuna mrengo ambao unaongozwa na Ndindi Nyoro, Anne Waiguru, Kimani Ichung'wah ambao wanataka kwamba William Ruto 2027 aachane na Rigathi Gachagua, instead amchague Ndindi Nyoro ama Anne Waiguru. Kwa hivyo kulingana na huyu political analyst mwenzangu akaweza kuniambia kwamba it's either Rigathi Gachagua anataka kugombea kiti cha urais ama anataka kuweza kumtesa William Ruto ili ifikapo 2027 asiwe na wazo la kuweza kumubadilisha kama mgombea mwenza. Mnamo siku ya Jumanne tarehe 21 Mei, Bwana Rigathi Gachagua aliweza kutembelea maeneo ya Kirinyaga kwenye mazishi moja, na katika yale mazishi Rigathi Gachagua alipokuwa anazungumza na wananchi wa Kirinyaga aliweza kuwaambia kwamba anataka ama anamuomba Uhuru Kenyatta aweze kumsaidia kuweza kuunite Mlima Kenya. Mbona Rigathi Gachagua anataka Uhuru Kenyatta aweze kumsaidia kuweza kuunite Mlima Kenya?
Niĩ wĩra wakwa nĩ kũnyitithania andũ o twaugire mũndũ wothe warĩ wa UDA, warĩ wa Jubilee, warĩ wa Azimio, angĩkorwo tũraria ũguo ndĩraria, tuohanĩre, tũrekanĩre, tũikare twĩ kĩndũ gĩkĩ. Ngiuga nginya Uhuru wa Kenyatta nĩ mwana witũ, oke tũnyitane hau nĩ hega. Inyuĩ kwĩ mũndũ mwĩna mbara nake? Ithe gĩthurano gĩtiathirire, ithe tota mũbira. Rĩu tũnyitane twĩ nyũmba ĩmwe, twendane, tondũ tũngĩaga kwendana, twage kũiguana, tũgayũkanio, no tuone ũru.
Katika uchaguzi wa mwaka 2022 Mount Kenya iliweza kupigia mrengo wa Kenya Kwanza kura nyingi, kumaanisha kipindi cha mwaka 2022 Mlima Kenya ilikuwa united because they voted against Uhuru Kenyatta. Then why is Rigathi Gachagua now demanding Uhuru Kenyatta to help him unite Mount Kenya? Let me take you back a bit. Kipindi cha uchaguzi tulipokuwa tunapiga kura hapa nchini, kabla ya Rais William Ruto ama Raila Odinga kuweza kuwasilisha wagombea wenza katika tume ya uchaguzi ya IEBC, kulikuwepo na mlumbano katika mrengo wa Kenya Kwanza wa ni nani ambaye atakuja kukua mgombea mwenza wake Rais William Ruto. Kipindi kile Majina yakaweza kupendekezwa ya Rigathi Gachagua, Kithure Kindiki, Ndindi Nyoro pamoja na wengine. Ndindi Nyoro alikuwa eliminated, wakabaki watu wawili, Kithure Kindiki pamoja na Mitikali, yani Kithure Kindiki pamoja na Rigathi Gachagua Kuniradi. Wabunge kutoka upande wa Mlima Kenya wakaweza kupigia Kithure Kindiki kura. Kwa hivyo Kithure Kindiki ndiye angekuwa running mate wake William Ruto. But William Ruto akaweza kukataa Kithure Kindiki, akamchagua Rigathi Gachagua because waliweza kuangalia kati ya Kithure Kindiki na Rigathi Gachagua ni nani ambaye angeweza kumchafulia jina Uhuru Kenyatta. Wakapata kwamba Kithure Kindiki hawezani, Rigathi Gachagua atawezana. Kwa hivyo walikuwa wanataka kwamba kabla hatujaweza kuingia kwa kiti cha urais, yani kwa uchaguzi wa kiti cha urais, wakuwe wameweza kumchafulia Uhuru Kenyatta jina. Up to an extent, Uhuru Kenyatta hatakuwa na usemi upande wa Mlima Kenya. Na William Ruto akaweza kumchagua Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua akaweza kufanya mtihani ambao aliweza kupewa wa kuchafulia Uhuru Kenyatta jina, akaweza kumtukana, akatukana mama yake mzazi up to an extent upande wa Mlima Kenya haukukuwa unamsikiliza Uhuru Kenyatta.
Uhuru Kenyatta amerogwa, anapigana na watu yake. Wala tulimsaidia William Ruto. Bila William Ruto Uhuru Kenyatta hangekuwa rais wa Kenya. Kweli ama uongo? Amerogwa na hii mzee wa kitendawili, amegeuka watu yake. Mimi Rigathi Gachagua ndio nilipatiwa Uhuru Kenyatta na Moi mwaka wa 2002. Hakuna kitu alijua. Nilimtoa kwa baa, alikuwa mlevi, nikamuuta, nikamsaidia, nikamfanya akakuwa rais wa Jamhuri ya Kenya. Amerogwa na Raila, amenigeuka, amenihangaisha, amenitafutia makesi ya uongo, ameninyang'anya pesa yangu, amefunga kampuni zangu zote, amefuta watoto yangu kazi, amefunga kampuni ya bibi yangu. Rais, juzi umekuwa Nakuru ukasema ya kwamba ati Rigathi Gachagua, Ndindi Nyoro, Kimani Ichung'wah na Moses Kuria ati watajua wewe ndio rais ya Kenya. Ile mambo umetufanyia Rais Uhuru Kenyatta, tunakuomba tafadhali rais, usiue mimi vile baba yako aliua JM Kariuki. Ninakuomba rais, nakuomba, mimi niko na bibi, mimi niko na watoto, tafadhali usiniue. Umenitesa ya kutosha Rais Uhuru Kenyatta, umeninyang'anya mali yangu, umenipeleka kotini, umefunga kampuni zangu, umenitendea kama mnyama, umenitesa kama mtu hujui, na mimi ndio nilikusaidia mpaka ukakuwa rais wa Kenya. Rais Uhuru Kenyatta, umebaki siku 8. Hizi siku 8 zimebaki, na kuomba rais usitume Kinoti kuniua, na kuomba rais tafadhali, wacha nilee watoto yangu, kwa sababu mimi sija kukosea. Sisi tumekupenda, tumekusaidia, tulikuchukua wewe mtoto ya Cerelac. Hukuwa unajua chochote, hukuwa hujui bei ya unga, hujui bei ya mkate, hujui bei ya nguo, hakuna kitu ulikuwa unajua. Tukakuchukua, ulikuwa tu na jina ya baba yako, tukakusaidia rais mpaka ukakuwa mfalme. Imebaki siku 8, tunakuomba tafuta makaton, funga vitu yako, weka kwa katon, enda nyumbani. Na tunakuomba rais, tunakuomba hapa Sagana State Lodge utumane saa hii, nguo utoe kila kitu, tutayarishe hapo, tulete wahubiri watoe uchawi imewekwa hapo na Raila, tutayarishe State Lodge, William Ruto akuja hapo, si ndio? Si tutapeleka wahubiri hapo wamwage mafuta, watoe uchawi katika State Lodge ile Raila alileta hapa. William Ruto tumemwambia asiingie Ikulu mpaka kutakuwa na sherehe ya mabishop, ya mapasta, watoe uchawi na uganga umeletwa Ikulu na Raila Odinga. Tunaelewana? Nituraiguithania andũ aitũ, nituraiguithania andũ aitũ.
But why now Rigathi Gachagua is demanding the unity of Uhuru Kenyatta and him? In this video tunataka kuweza kuangazia mbona Rigathi Gachagua anataka Uhuru Kenyatta aweze kumuunga mkono ili waweze kuleta Mount Kenya pamoja. Lakini kabla ya hapo, wacha niweze kuwaomba ladies and gentlemen kwa moyo mkunjufu, endapo mumeweza kutupata kwa mara ya kwanza kabisa, please take your 1 second or two muweze kupiga subscription, mlike video, alafu muweze kushare kanda hizi kuelekea kwa grupu moja mbili tatu. Mimi wako nafahamika kama Mr. Eagle Ezra. Karibu tuweze kusonga mbele. Reason number 1 ambayo imeweza kufanya Rigathi Gachagua anataka Uhuru Kenyatta aweze kumsaidia kuweza kuunite Mlima Kenya. Gachagua ameweza kugundua kwamba umoja wa Rigathi Gachagua pamoja na Uhuru Kenyatta ndio utakao wanyamazisha akina Kimani Ichung'wah, Ndindi Nyoro, Anne Waiguru pamoja na wengine wote ambao wanampinga ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Kwa hivyo Rigathi Gachagua ameweza kupiga hesabu, lakini swali ni je, Uhuru Kenyatta ataweza kukubali kuweza kumsaidia Rigathi Gachagua kuunify Mlima Kenya? Rigathi ameweza kuangalia kwamba ndani ya serikali ya Kenya Kwanza he is not respected because kutoka upande wa Mlima Kenya wameweza kugawanyika pande mbili. Kuna pande ya Ndindi Nyoro na kuna pande yake. Na amepiga hesabu, amegundua kwamba Uhuru Kenyatta is the person who is respected in Mount Kenya. Kwa hivyo akitaka Mount Kenya iwe nyuma yake, lazima aweze kumtafuta Uhuru Kenyatta. Na kipindi ambapo aidha Ndindi Nyoro ama Anne Waiguru ama Kimani Ichung'wah atakapoona kwamba Uhuru Kenyatta has sided with Rigathi Gachagua, wataacha kumuhangaisha. So hiyo ndio plan ambayo Rigathi Gachagua akonayo kwamba Uhuru Kenyatta aweze kumuunga mkono ili awanyamazishe akina Kimani Ichung'wah, Ndindi Nyoro, Anne Waiguru pamoja na wengine. Namba 2 ambayo imeweza kumfanya Rigathi Gachagua kutaka kumtafuta ama kutaka Uhuru Kenyatta aweze kumsaidia kuleta umoja, kuleta pamoja Mlima Kenya, it's because of Mount Kenya politics. Mount Kenya politics, kingship. Uhuru Kenyatta, ladies and gentlemen, ndiye kusema upande wa Mlima Kenya. Rigathi Gachagua anataka kuweza kumtumia Uhuru Kenyatta ili aweze kutangazwa kama msemaji wa Mlima Kenya. Kumbuka kwamba the Limuru 3, kipindi ambapo waliweza kupatana juma lililopita, waliweza kuelewana kwamba Uhuru Kenyatta asalie kingpin, na Uhuru Kenyatta yeye mwenyewe ndiye atakuja kupeana na kutaja yule ambaye atakuja kukua kingpin. So Uhuru Kenyatta aendelee kushikilia kile cheo cha kusema kutoka upande wa Mlima Kenya mpaka kipindi ambapo watakapopata yule ambaye ataingia kwenye viatu vya Uhuru Kenyatta. Kwa hivyo Rigathi Gachagua anataka kuweza kutumia Uhuru Kenyatta kutoka chini chini, kisha Uhuru Kenyatta atakapoenda kutangaza yule ambaye atakuwa yaani yule ambaye atakuwa kingpin wa Mlima Kenya aweze kumtangaza Rigathi Gachagua. So hichi ni kitu ambacho Rigathi Gachagua ameweza kupiga hesabu. Unanielewa? Reason number 3 ambayo imeweza kufanya Rigathi Gachagua kuweza kumuomba Uhuru Kenyatta amsaidie kuleta Mlima Kenya pamoja despite kumtukana kipindi cha kampeni, matusi kama haya ambayo nimeweza kukuwekea hapo, ladies and gentlemen. Rigathi Gachagua is likely to be a presidential candidate. Rigathi Gachagua is likely to be a presidential candidate, likely 2027 or 2032. So Rigathi Gachagua kipindi ambapo anataka kuweza kukua kwenye debe, kitu ambacho anakifanya ni kuweza kumtafuta Uhuru Kenyatta, na hawezi akakuwa kwenye debe endapo hataweza kuungana na Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta aweza kuunganisha Mlima Kenya. Kumbuka kwamba Mlima Kenya iko na kura nyingi zaidi ya milioni 9. Ukitaka kuamini kile ambacho niliweza ama nasema kwamba wako na kura zaidi ya milioni 9, remember kipindi cha Limuru 3 Waliweza kusema kwamba wao wanataka kutetea kura zao milioni 9 kutoka upande wa Mlima Kenya. Kwa hivyo Rigathi Gachagua ameweza kupiga hesabu, endapo ataweza kupata hizi kura za Mlima Kenya, atatangazwa kwamba yeye ni rais wa taifa la Kenya, na hawezi akaweza kugombea kiti cha urais bila unity ya Mlima Kenya. Na remember, Limuru 3 waliweza kusema kwamba their ambition is to produce a presidential candidate 2027. So hichi ni kitu ambacho Rigathi ameweza kupima kwamba waelewane na Uhuru Kenyatta, Uhuru Kenyatta aweze kumweka ndani ya yale makubaliano ya Limuru 3, amtangaze presidential candidate come 2027 or 2032. Reason number 5 ambayo imeweza kufanya, reason number 4 kuniradhi, ambayo imeweza kufanya Rigathi Gachagua kuweza kumtafuta Uhuru Kenyatta. Gachagua anatafuta strategy ya kuweza kutoka ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Maybe ameweza kuona kwamba he is not being respected. Maybe ameweza kuona kwamba ananyanyaswa ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Kwa hivyo anatafuta strategy ya kuweza kutoka ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Strategy ambayo Rigathi Gachagua ameweza kuchora ni hii. Ukiweza kuangalia kitu ambacho kimeweza kufanya sasa hivi Rigathi Gachagua wamekosa kuelewana na William Ruto, it's because Rigathi Gachagua aliweza kuzungumza maneno ya one man, one vote, one shilling. Kipindi ambapo aliweza kuzungumza hayo, wakaanza kuvutana ndani ya Kenya Kwanza, oh, wao hawataki mambo ya one man, one vote, one shilling. Rigathi Gachagua akisema kwamba one man, one vote, one shilling lazima iweze kufanya kazi. Pamoja na yale maneno ambayo Rigathi Gachagua aliweza kutoa kwamba anataka waweze kuungana na Uhuru Kenyatta, walete maneno, yani walete eneo la Mount Kenya pamoja, halikuweza kumfurahisha William Samoei Arap Ruto. And in fact, kipindi ambapo Rigathi Gachagua alikuwa upande wa Mlima Kenya, aliweza kuwaambia wandani ama aliweza kuwaambia watu wake wa Mlima Kenya kwa lugha ya nyumbani kwamba the reason as to why kuna mvutano ndani ya serikali ya Kenya Kwanza is because anazungumza maneno ya one man, one vote, one shilling.
Kunia no tukunia na gũtirĩ hĩndĩ tũkona ũthamaki tondũ wĩra watuo nĩ kunda ngũtũme twĩciragia tu ũhoro wa nda ciacio. Ta rĩu tũraria ũhoro wa ũigai wa mbeca tukauga andũ nĩ maheo mbeca na ũingĩ wao, nĩ tũrahĩtia. Mũndũ wothe ũrabinga ũhoro ũcio rĩ, nĩ gakunia kana ti gakunia?
Ladies and gentlemen, kipindi ambapo tunaelekea kumalizia, je, unahisi kwamba Uhuru Kenyatta ataweza kuitikia wito wake Rigathi Gachagua kwamba aweze kumsaidia walete Mlima Kenya pamoja, despite kwamba kipindi cha kura aliweza kumtusi, despite kwamba Uhuru Kenyatta ni kutoka mrengo wa Azimio na yeye ni kutoka mrengo wa Kenya Kwanza? Kile ambacho nakuomba tafadhali usije kuondoka bila ya kupiga subscription, kwa sababu ukipiga sub utakuwa umechangia kituo hichi kiendelee kugrow. Tupatane kwa kanda ijayo.